Jina naitwa George Anatoli, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika lisilo la kiserikali la Kitanzania linaitwa Tanzania Health Promotion Support, kwa kifupi inaitwa THPS. Sasa hivi tumefikia wagonjwa, tumewa identify, tumewapata wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi 86,000 ndio tuliowafikia. Lakini tunapoongelea chanjo, kati ya hao ni asilimia 27 tu ambao wameshafikiwa na chanjo ya COVID, ndio ambao tumewafikia. Malengo yetu ni kwamba wagonjwa wote wanaoishi na virusi vya ukimwi wachanje, wapate chanjo. Kwa hiyo ni at least kufikia asilimia 100. Lakini hiyo ninayoongelea ni cumulative number kwamba tumewafikia hawa, sio kwamba wote wengine labda wameshafariki, wengine wameondoka na, lakini nia yetu ni kwamba wale ambao ni active patient wanapata huduma za ukimwi wote wakapate chanjo. Kama nilivyoelezea, ni katika ukimwi, kutoa huduma za ukimwi kuna malengo matatu. Ni kuhakikisha asilimia 95 ya wagonjwa wote wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajua afya yao, wanajua kwamba wana ukimwi. Asilimia 95 ya wale wanaojua afya yao wanakuwa enrolled kwenye kupata matibabu ya ukimwi, na asilimia 95 ya wale ambao wamekuwa enrolled kwenye huduma za ukimwi wanafubaza virusi vya ukimwi, viral load, tunaita viral load suppression, kwamba wanaendelea kuishi maisha yao ya kawaida na kutumia dawa. Hilo ni jukumu mojawapo kwenye upande wa ukimwi. Kwenye upande wa family planning, tunahakikisha wakina mama wote wanaohitaji huduma za family planning zinawafikia, na kuhakikisha pia kwenye mradi huo huo wagonjwa wote wenye kifua kikuu wanaibuliwa na kuwekwa kwenye madawa. Tuna mradi pia wa unaofadhiliwa na mfuko wa dunia wa Global Fund ambao unadili na makundi maalum, key and vulnerable population, na wenyewe malengo yao ni hayo hayo malengo ya matatu ambayo nimeongea. Wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi asilimia 95 wanajua status zao, 95 asilimia yao wanawekwa kwenye matibabu, na 95 ya walio kwenye matibabu wanafubaza afya zao. Pia tuna miradi mingine miwili ambayo inahusika na mifumo ya maabara na mifumo ya ugavi, kuhakikisha tunafanya kazi na serikali kuhakikisha vitenganishi vyote vinavyohitajika vinakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma. Isifike time unakuta vituo vya afya vinaishiwa vitenganishi au vinaishiwa dawa za ukimwi. Kwa hiyo tunafanya kazi moja kwa moja na serikali kuhakikisha hiyo mifumo inakuwa imara na inatoa ripoti za kuweza kuwajulisha watendaji wakuu kwamba sasa hivi dawa zetu zimefikia hapa, inabidi tununue, inabidi tusambaze, inabidi tupeleke huku, inabidi tupeleke huku.
Naitwa Priska Prosper Kawela, natoka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga. Awali kabla sijakutana na THPS, maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Kila mmoja alionikuta mimi hakuwa anapenda kukaa na mimi wala kuongea na mimi. Lakini baada ya kukutana na THPS 2018 iliweza kunibadilisha, japo ilinifuata mara nyingi na mimi nikakataa, lakini baadaye nikasema kwa nini wananifuata mimi muda wote? Huenda kuna jambo wanataka kunisaidia. Nikawafata mimi kwa muda wangu, nikazungumza nao, wakanielekeza, wakanipa elimu, nikaifuata elimu walionipa, nikapata mradi wa kutengeneza batiki, nikatengeneza batiki kama hivi, nauza. Sasa hivi sina mawazo tena ya kujiuza wala nini. Sasa hivi nina maisha yangu na nimeolewa na kwa sasa mjamzito, namshukuru Mungu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya THPS.
Mrakibu msaidizi wa magereza Jackson Livingstone Mahechela. Ninafanya kazi katika gereza la Ruanda katika utekelezaji wa afua za kifua kikuu na ukimwi. Kwa magereza, wafungwa wananufaika na utekelezaji wa afua hizi kwa namna gani? Asasi ya THPS inatoa mafunzo kwa watumishi wa jeshi la magereza, ambapo watumishi wale pia huenda kutoa mafunzo kwa wafungwa. Baada ya kutoa mafunzo kwa wafungwa, wale wafungwa pia hutoa mafunzo kwa wafungwa wengine wote walioko gerezani namna ya kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kifua kikuu.
SP Kimwata Mganga, mwendeshaji wa zahanati ya polisi kwa upande wa Mbeya. Ni Kianza kwa mradi kama mradi wa THPS, sisi ni mmojawapo wanufaika wa mradi huu, na katika kutokana na mradi huo wameweza kuboresha huduma katika vituo vyetu vyote vya polisi ambavyo ni 26 kwa Tanzania nzima. Si kuboresha tu, pia huduma wameweza kutuletea vifaa tiba. Kwa mfano katika kituo changu mimi wameleta GeneXpert, ambapo awali tulikuwa hatupimi TB, lakini kwa sasa hivi tumeanza kupima TB. Na si hayo tu, tumeweza kunufaika kwa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na huduma za HIV pamoja na TB. Vile vile na mafunzo kazini tunapata kutokana na hii NGO THPS. Si hicho tu, pia tuna watumishi ambao wameletwa, tunasaidiana nao kwa sababu kuna uhaba kidogo wa watumishi katika kituo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.